Lamba hawa kazi yao kuuza ice cream, chapati zile na nini. Nafasi yao ni ya tatu katika nchi hii. Yaani hiyo ndio nafasi yao miaka yote, hawawezi kukaa pale. Sisi tunautafuta ubingwa wa nchi hii, tunaendelea kupambana. Leo tumewafumua wakopesha vyombo waje waendelee kukusanya bukubuku zao, tutawapa kila siku bukubuku zao mpaka madeni yao yatakapo yamaliza.
Mwakitalima, tumeona upinzani leo wa Mashujaa, ni namna gani ambavyo walikuja, inamaanisha kwamba walikuwa wanazitaka sana alama tatu kutoka mikononi mwa mnyama.
Ya Mashujaa walijipanga, hata kocha wao waliongea, lakini mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni, hauchezwi sebuleni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo papatu papatu yao yote leo wamehangaika we, kipindi cha kwanza wamejaribu kupiga pasi, lakini Chama ni mmoja tu katika nchi hii. Vingine vyote vyama vya siasa, mwamba ni mmoja tu wa Lusaka. Leo aliwadhihirishia kwamba ninafunga magoli ya Afcon, nafunga magoli wanayoyafunga Real Madrid, PSG, yule ndio Chama, yule ndio mwamba. Kwa hiyo kilichobaki baada ya kuwafunga goli mbili Simba, tulikuwa tunaendelea kuangalia burudani, pila biliani, mipasi ile mipasi 850. Kwa hiyo tumeenjoy. Leo tumeenjoy na Ramadhani hii tumeenjoy. Kwa hiyo tunamsubiri anayekuja ili tumalize mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Ahali.
Kabla hujafika kwa Al Ahly, naona umemzungumzia mwamba wa Lusaka kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kuniambia kwamba ule mjadala wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao katika mitandao ya kijamii kwamba kumlinganisha Chama na Pacome Zouzoua, mnaendelea kuukana?
Chama na nani?
Pacome
Ndio nani huyo mtu? Huyo.
mchezaji atishio bwana kwa majirani.
Nani huyo? Yule mpaka blichi. Chama hajawahi kupaka blichi hata siku moja. Huwezi ukaongea na mwanaume alafu amepaka blichi kichwani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumfananisha Chama na wapaka blichi ni sawasawa unaifananisha mbingu na nchi. Huwezi kumfananisha Chama na wapaka blichi. Chama hapaki blichi, amenyoa nywele fupi kama za kwangu, anapaka mafuta madogo tu. Huwezi mwanaume mzima ukipaka blichi huwezi kuingia kanisani, ukipaka blichi huwezi kuingia msikitini. Mkeo apake blichi na wewe mwanaume upake blichi, hakuna kitu kama hicho. Usimfananishe Chama. Sawa sawa unafananisha tui la nazi na maziwa, lakini ladha tofauti. Maziwa yako bora kuliko tui la nazi. Kwa hiyo Chama asifananishwe na mtu mwingine. Yaani hata huyo mpaka blichi siwezi kumfananisha na shemeji yangu Mzamiru Yassin.
Sawa, Mwakitalima, kulikuwa na mzozo unaendelea wana Simba, lakini mlipoa sana kuhusiana na mshambuliaji huyu wa hapa Uzalambalamba Prince Dube.
Nani Hapana. Hayo mambo ya Prince Mpumelelo Dube tusubiri muda utafika. Mtoto anataka achukue mapasi kutoka kwa Chama, lakini kuna watu wanamlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mtoto anataka kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, ila kuna watu wanataka kumlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mimi nakwambia Prince Dube Mpumelelo, njoo unyamani, njoo ucheze na Chama, njoo ucheze na Luis Jose Miquissone, njoo tukuuze uende Ulaya. Wameshindwa kukuuza watu kwenda Ulaya.
Kumbe mnamtaka.
Yeye ndio anaitaka Simba, sisi hatumtaki, ila Dube yeye ndio anaitaka Simba.
Mbona uongozi umesema nyinyi ndio mmepeleka maombi?
Tumepeleka maombi baada ya mtoto kuja mezani. Jamani, na waombeni, mimi nataka nije unyamani, lakini kuna watu wanavaa majezi ya manyoka nyoka, wanataka kumdanganya mtoto wa watu. Mtoto anataka kucheza mpira, mtoto anataka kuona mipasi milioni 350. Prince Dube Mpumelelo tunamkaribisha kama anaweza.
Shukrani.
Tuko pamoja.